Kwenye mafanikio ya mwanaume wanasema nyuma kuna mwanamke. Sasa wengi wamekuwa wakipingana na hii kauli kwamba sio wote, kuna wanaume ambao wana hustle, wanapiga hustle za kwao na mwishoni wanatoboa, lakini nyuma kuna kwa hakuna mwanamke. Lakini kuna wengine hustle zao zinakuja kufanikiwa kutokana na yule ambaye yuko nyuma yake, ambaye tunasema kwenye mafanikio ya mwanaume nyuma kuna mwanamke. Leo DC Mwijaku ameamua kulithibitisha baada ya kumfanyia surprise kubwa kabisa mke wake, kumnunulia gari yenye thamani ya milioni 50. Hii ni kubwa kwa Mwijaku maana fanya jambo la kishujaa. Pia amekuja kumsifu kwa kile ambacho anakifanya. Ni mke wake anafanya kazi ya kutunza familia, anamfanya Mwijaku anapendeza. Hivyo ndivyo Mwijaku amekuja kuappreciate na kumnunulia zawadi ya gari. Wengi tumezoea kwamba zawadi unampatia mpenzi wako au mwenzi wako ni siku ya Valentine, na siku ambayo labda kuna birthday, lakini mtu yeyote anapongezwa pale ambapo amekuwa amefanya kitu cha kishujaa au amefanya kitu kizuri, au unampongeza pale ambapo unaona nafaa kupongezwa. Maana unaweza kusubiri siku ya Valentine na ukajikuta uko vibaya. Sasa Mwijaku ameamua kumnunulia mpenzi wake, mke wake, gari zuri la kike ambalo atakuwa anatembea nalo. Hii imekuja kumshangaza sana mke wake na akajikuta akilia machozi ya furaha kile ambacho amekifanya Mwijaku. Ni fundisho, maana wanaume wengi tumekuwa kama tukitoa zawadi kwa wenza wetu, hasa zawadi huwa zinakuwa kwenye mahusiano, watu wakiwa wanaitana mabebi, lakini wakishakaa pamoja wana watoto, huwa zawadi huwa zinapotea. Sasa Mwijaku bwana ameenda na mke wake, amemnunulia gari nzuri kabisa la kutembelea, aache kutembea. Kwa maana yake Mwijaku ana appreciate kile ambacho anakifanya mke wake cha kumfanya yeye anaita Mwijaku anapendeza na anadunda kwenye mitandao ya kijamii. Ukimwona Mwijaku amependeza, basi ujue nyuma kuna mwanamke anampendezesha. Ukiona amevaa nguo safi zimemkaa mwilini, basi ujue huyo ni mke wa Mwijaku. Na ndivyo Mwijaku ameamua kumappreciate mke wake na kumnunulia hilo gari. Hii ni story ambayo imetrend sana siku ya leo, ambapo wengi wamemsifu Mwijaku kwamba ameonyesha jambo la kishujaa. Wanaume wachache sana huwa wanawasifu wake zao kwa kile ambacho wanakifanya hasa kwenye social media na mbele za watu. Wengi wetu tumekuwa tukiwasifu wake zetu kimya kimya, unamsifia ndani, ukimsifia hata zawadi umpatii, unampongeza mke wako kwa kile ambacho anakifanya kwa sababu ni mwenza wako, anakufanya unatoka nyumbani unapendeza. Yes, ni fundisho kwa wanaume wengine. Mimi naitwa Anderson the Underman na hii ni Njaro TV. Bwana, kama unataka kuwa kwanza kupata taarifa zetu hakikisha unaenda kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter. Ukitafuta kwa jina la Njaro TV unakuwa umetisha sana, ila ukienda YouTube pale Njaro Media ukitutafuta utatuona, kisha una subscribe na turn on notification ili mtu wa kwanza kupata maudhui yetu. Mimi sina la ziada, nikutakie utazamaji mwema wa content ambazo tunazipandisha. Njaro TV, sisi ndo wakali wa update.